Habari, kwa jina naitwa Salum Sudi, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Kama mnavyojua, tupo kwenye pilikapilika za kukitangaza chama chetu kwenye mkoa wa Dar es Salaam na shughuli mbalimbali zikifanyika za kisiasa maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Na leo hii hapa tumewaita kwa ajili ya tukio moja kubwa, kwa upande wetu tunasema ni la kihistoria kwenye maeneo yanayotoka. Tuna mwanachama mpya ambaye tunatarajia muda wote kuanzia sasa, dakika chache zijazo, tunatarajia kumpokea rasmi. Ni kijana mpambanaji, mtu mashuhuri sana, ni mwanamichezo mzuri sana, mwanasiasa mkongwe anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Alikuwa katibu wa uhamasishaji wa kata ya Toangoma wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile alikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa ambayo inamaliza muda wake hivi sasa. Na si mwingine ni Bwana Saidi Ligile, ni kiongozi kwenye jamii, nasi tunamkaribisha ACT Wazalendo kwa ajili ya kuendeleza mapambano ya kuwatetea wananchi. Lengo ni kuangalia wananchi wanahitaji nini na wanamhitaji nani. Wananchi wa mtaa wa Mzinga, kata ya Toangoma, tunaomba tutoe ushirikiano kwa chama chetu kwenye eneo hili kwa ajili ya kuwatetea wananchi wanyonge na wakati na wafanyabiashara wote na vijana, wakina mama, mtupe sapoti. Chama chetu cha ACT Wazalendo kina lengo la kuweza kuwatetea wananchi wote wa Tanzania. Hivyo kwa sasa tunasajili timu, tunasajili vinara, tunahitaji watu wenye upeo, vision ya kutosha kwa ajili ya kutumikia wananchi. Hivyo leo kwa mikono miwili tunampokea jemedari, mwanasiasa mkongwe chipukizi ambaye ana maono ya mbali kwa taifa letu, kwa wananchi wetu, kwa jamii yetu ya Mzinga.
Nimeamua kwa dhamira ambayo niliyokusudia kubwa kutoka ndani ya chama, mengi ndani ya chama ambayo yamefanyika dhidi yangu, dhidi ya wagombea wenzangu, ambao kiutaratibu na haki kwa mwanachama hazikuweza kufanyika, zimenipelekea kwamba na mahitaji yangu makubwa zaidi ni kusaidia jamii iliyopo ndani ya mtaa wetu wa Mzinga A. Hiyo imenipelekea kwamba niweze kuangalia njia nyingine ambayo stahiki, ambayo inaweza ikasaidia wananchi wa Mzinga A na kata Toangoma wakapata huduma stahiki za kiserikali ambazo nazokusudia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia chama cha ACT ikinisimamisha na nikafanikisha kushika nafasi hiyo, basi naweza kuwahudumia na kutumikia jamii vizuri kama vile itakavyopangwa na kufuata taratibu za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeamua kwa kipindi hiki kifupi ambacho kwa sasa mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mzinga A kupitia chama cha CCM. Nimeliamua hili kwa kuwahi na kuamini kwamba nikipita njia ambayo inaweza ikanisaidia au ikanisaidia kuwasaidia wananchi wa Mzinga A, njia ambayo naona stahiki ni kupitia chama cha ACT ambacho nachokiona kwamba katika mazingira haya ninaweza nikawasaidia jamii tuliyopo ndani ya Mzinga A na nikafanikisha yale ambayo yanayotakiwa katika mazingira ya maendeleo katika Mzinga A na kata Toangoma.
Lakini muda mchache ambao uliobakia, kwa nini usisubirie kwamba muda upite na wewe uweze kuondoka?
Ni kweli ningesubiria hilo ningelisubiria, lakini sasa kutokana na mazingira ambayo yaliyokuwepo, kwa sababu msukumo wa chama chetu cha chama cha ACT ndicho kilichonipelekea na dira yake ndio ilonisukuma kuona kwamba inaweza nikawa mojawapo na lengo ambalo nilikusudia mimi ndani ya kichwa changu tukaweza kuwasaidia jamii ya Mzinga A.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi Ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa. Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.